Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Waheshimiwa mamonsinyori, maaskofu wasaidizi wateule, Monsinyori Henry Mchamungu na Stefano Musomba, Baba Gambera, mapadri, watawa, viongozi wa WAWATA Taifa pamoja na jimbo na mama zangu wote, kwa upendo wa Kristo. Miaka 50 ya WAWATA. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba nianze kwa kutoa hadithi fulani ya ukweli, lakini hivi karibuni tulikuwa tuna ziara fulani mahali, basi mmoja ya wajumbe ambao walipaswa twende naye katika hiyo ziara akatuchelewesha kidogo, ni mama mmoja. Basi wakati tuko njiani katika ziara hiyo, akasema kwamba ilibidi aamke asubuhi kwanza ahakikishe mama yake mzazi mzee yuko nyumbani, amekunywa dawa, amepata uji vizuri, alafu ndiyo maana amechelewa, kwa akatuomba radhi. Basi tukaendelea kupiga porojo za hapa na pale, tukasema ndivyo inavyokuwa kwamba unapokuwa mtoto mama yako ndiye anahangaika na wewe, anakuhakikisha kwamba umepata kila kitu, umepata dawa, umepata chakula. Lakini unavyokuwa inakuwa kinyume sasa, wewe ndio unamshughulikia na kumhudumia mama yako. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ukweli huu unauona mbele yangu. Miaka 30, takriban 30 iliyopita, nakumbuka wakati ule tunaanza tulikuwa tunakutana kule Visiga miaka 92, 93, tunakutana kule St. Joseph sio hapa Visiga. Mama zetu WAWATA walianza kutulea sisi tukiwa bado wanafunzi hapa mwanzoni kabisa mwa seminari hii, na wametulea, wametuongoza, tumekuwa mapadri. Lile kundi la kwanza tushafikisha miaka 15 na ushehe sasa katika upadri, na wengine wanakuja nyuma yetu. Ikakupendeza Baba Askofu Mkuu kuona kwamba na sisi sasa tunapata jukumu kama yule mama la kuanza kuwapatia dawa na chakula au mama zetu. Ni wazi utakuwa umeona kwamba pengine sasa tumeshatimia, tumeshatosha, tumeshaweza kuwaongoza kiroho hawa mama zetu ambao wamejitahidi kwa juhudi zao, kwa nguvu kutuongoza, kutulea na kutupatia malezi kiroho na kimwili. Hivyo nikisimama mbele ya hadhara hii ya kina mama hawa kwa mara ya kwanza tangu nikabidhi majukumu haya, ninapenda kwanza kukushukuru kwa kuaminisha jukumu hilo kwangu. Ilikuwa vigumu kidogo, hata baba utakumbuka siku zile uniambia, nikastuka kidogo, lakini baadaye nikasema kuna kitu pengine mkiona na pengine muona kwamba sasa nimekuwa nimekomaa, kama na mimi sasa naweza nikawalisha dawa na kuwapa chakula akina mama zangu hawa ili waweze kukua na kuimarika kiroho. Napenda kuwashukuru akina mama zangu. Tumeshakutana mara mbili tatu, hasa viongozi kwenye vikao viwili vitatu, kwa kunipokea na kunipatia fursa hiyo. Tajitahidi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na msaada wake, kadiri ya sala zenu, kadiri ya ushirikiano wenu, upendo, mshikamano mnaoadhimisha katika mwaka huu, Tuweze kueneza huo upendo wa Kristo ambao daima mnaimba na kusema uwe ni uongozi wenu au ni kielelezo kwenu katika utumishi na wajibu wenu kama Wakristo, kama akina mama. Tuendelee kushukuru kwa ajili ya seminari yetu hii ya Visiga, seminari ambayo kila siku zinavyokwenda inazidi kuimarika, inazidi kuwa bora zaidi. Alipita Visiga hapa miaka 31 sasa iliyopita, na leo hii ataweza kuona tofauti hiyo kubwa sana kimazingira, hata wakazi, hata majirani. Wakati huu majirani zetu walikuwa tunaona leo hii ilikuwa ni mapori tu, hakuna chochote. Hata pale mjini Visiga nyumba za bati kwa tunazihesabu 2 3 tu, lakini leo hii pamekuwa mjini kabisa. Kwa kweli tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya hilo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa namna pekee kwa mwaka huu. Tumepita katika changamoto kubwa sana na bado tuko na changamoto hiyo, lakini bado ametupatia kibali, tumeweza kushiriki japo kwa wawakilishi huu, lakini bado umekuwa ni wa nguvu na umeonesha mshindo wake mzito. Nilikuwa najiuliza, tumeambiwa tuje wawakilishi hao tulioambiwa namba hiyo, tumekuwa wengi namna hii. Sasa isingekuwa huo wawakilishi, nadhani kama alivyosema mwenyekiti, pengine mwaka huu tungezidi mwaka jana 14,000, na watu 14,000 mahali kama hapa ni wengi kweli. Na hivyo nitoe rai na ombi, ndugu zangu wakina mama, tusali na tuombe kwa ajili ya kuondokana na janga hili la corona. Linatutesa, linatuhangaisha, linatunyima nafasi na fursa za kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo tunayopenda, kujimwaga, kujiachia mbele yake. Hatuwezi sana kwa sababu hiyo, lakini bado zipo nafasi nyingine. Lakini kwa sababu sisi wa Afrika na hulka yetu ndio hiyo kujimwaga na kujiachia, na kwa sababu tunataka turudi katika mazingira hayo, mama zangu nawalika tupige magoti, tusali, tumombe Mungu tuepukane na janga la corona. Lakini pamoja na kusali, naomba na sisi wenyewe tujikinge. Tunafahamu taratibu tunazoambiwa, na zaidi tumshukuru Mwenyezi Mungu, hivi karibuni tumesikia kuhusiana na mambo ya chanjo. Jamani, tunawasii, ulazimishwi, lakini tunawasii tukachanje. Tukachanje. Maneno ya watu ni mengi, ya wengine ambao pengine hata si wataalamu wa afya, kutishiana na sisi, kutishiana katika mambo hayo, mimi sidhani kama ni sawa sawa. Kama tunaogopa hii chanjo, labda si imefanyiwa hivi au vile, mbona bado tunapokea vidonge vyao, Panado, aspirini, drip na nyingine zote zinatoka huko kwao. Tutumie tu logic ya kawaida tu. Tu jamani, tufanye, hatupotezi kitu, hatupotezi kitu, lakini tufanye kwa hiari, nasisitiza. Sawa eh? Msije mkatoka hapa mkasema ule padri kasema kwamba twendeni wote tukachanje lazima. Bado ni hiari yako wewe mwenyewe. Basi baada ya kusema maneno hayo na shukrani hizo, nichukue fursa hii kumwomba Mhashamu Baba Askofu Mkuu ambaye ndio mlezi wetu mkuu hapa jimboni aweze kuzungumza nanyi katika muda huu. Karibu Baba Askofu.